Stand against the Lord? No one can, no one will. Who will stand against our King? No one can.
And he counted, and he counted, and he realized 70 years are over.
Akahesabu, akahesabu, akagundua miaka 70 zimeisha.
That's by reading.
Kwa kusoma
He came to realize that 70 years are over.
alikuja kutambua miaka 70 zimeisha.
Then the Bible says, when he learned that 70 years are over,
Biblia inasema wakati aligundua ya kwamba miaka 70 ziliisha, kwa sababu alihesabu
because he counted from the year they were taken there,
kwa ile mwaka walipelekwa pale, alikuwa kijana,
he was a boy. And now he's almost 70 years, over 70 years.
lakini sasa amezidi miaka 70.
And he has counted, he realized that it is already 70 years
Amehesabu akagundua imefika miaka 70.
from the time we came to Babylon.
Kwa wakati alikuja Babiloni,
And he told God, time has come, God.
akamwambia muda umefika, uturudishe nyumbani.
Take us back home. Praise the name of the Lord.
Amen.
Time has come.
Muda umefika, uturudishe nyumbani.
Take us back home. Excuse me, my brother. There are things I have not known in my life
Kuna vitu sijajua kwa maisha yangu
that God can do them for me
ambazo Mungu anaweza nifanyia,
because I have not come to a point where I have read that word.
kwa sababu sijafika kwa kiwango ya kukutana na hilo neno.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And there are things you don't need to wait for this prophet to come.
Kuna vitu haufai kungoja nabii akuje.
You just need to read your Bible
Unafaa tu kusoma neno na utapata kusoma
and you will begin to learn God has promised you.
ya kwamba Mungu amekuahidi.
You don't know a promise of God
Haujui ahadi ya Mungu
because you have not read the promise in the Bible.
sababu haujaisoma ahadi.
And I'm challenging you.
Na acha na kutia changamoto.
There are things that God will want you to do for me and to do for you.
Kuna vitu Mungu angetaka kunifanyia mimi na wewe, sijaziona kwa sababu sijasoma kwa Biblia.
I have not seen them because I have not read the Bible. Come on, my brother.
Asikia ndugu,
If you want to know the promise of God,
ukitaka kujua ahadi za Mungu,
if you want to know the promise of God,
ukitaka kujua ahadi za Mungu, Biblia inasema
the Bible says, Daniel read in the Bible
Danieli alisoma kwa andiko
and he learned that there is a promise of God
na akasoma ya kwamba kuna ahadi ya Mungu
that we should be in this land
ambayo inafaa kuwa katika hili nchi kwa miaka 70.
for 70 years. And after 70 years, God had promised that he will take us back
Na baada ya miaka 70 Mungu aliahidi ya kwamba ataturegesha nyumbani.
to our land. And because he learned that promise,
Na kwa sababu alisoma hilo ahadi,
he decided to go back to God
akaamua kurudi kwake Mungu, akaomba
and pray to God so that God may take them back.
ili Mungu akawarejeshe.
He decided to go back to God and tell God, God, thank you because our time has come
Akaamua kurudi kwa Mungu na akamwambie Mungu, nakushukuru kwa maana wakati wetu umefika ili tukarudi nyumbani.
for us to go back to the land. And I was saying this,
Na wakati alikuwa anasema hii
that there are some things we have not heard.
ya kwamba hakuna ushindi ambazo nimesikia,
There are some things we have not known,
kuna vitu sijajua
which God has prepared for us.
ambazo Mungu ametuandalia na hatujazijua
And we have not known them just because you have not read the Bible.
kwa sababu hatujasoma andiko.
God has spoken something about your life.
Mungu amenena kitu kuhusiana na maisha yako, amenena kitu kwa familia yako,
He has spoken something about your family. He has spoken something about your job.
amenena kitu kwa kazi yako,
But you don't know that particular thing.
na haujaikuta,
You have not known that thing because you have not read the Bible.
haujaijua kwa sababu haujasoma Biblia.
So you don't need to wait for another prophet.
Ni unangojea nabii, haufai kungojea nabii.
You don't need to wait for another prophet. There is a sure prophet
Kunao nabii wa hakika ambaye Mungu amekupa.
that God has given you. 2 Peter chapter 1 verse 20.
Waraka wa kwanza wa Petero
Bible says, verse 19, the Bible says,
20:19,
we have also a more sure word of prophecy,
nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi,
whereunto you do well that you take heed.
ambalo mkililiangalia, Amen.
Hallelujah. Listen to those words.
Sikia haya maneno.
If you take heed
Mkiliangalia
as unto a light that shineth in a dark place,
kama taa ing'aayo mahali penye giza,
until the day dawn,
mwafanya vyema
and the day star arise in your heart.
mpaka kutakapopambazuka na nyota asubuhi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I want you to listen to those words because they are very powerful.
Nataka msikie maneno haya, yana nguvu.
I will explain something then we pray.
Nitaeleza kitu pale alafu tuombe.
Verse 20, the Bible says, knowing this first,
20 nasema, mkijua neno hili kwanza,
that no prophecy of the scriptures is of any private interpretation.
ya kwamba hakuna neno, hakuna unabii katika maandiko upatao kusafiriwa kama apendavyo mtu fulani.
For the prophecy came not in all time by the will of man,
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
but by the men of God, but holy men of God spoke as they were moved by the Holy Ghost.
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu, wakaongozwa na Roho Mtakatifu.
Now, before Peter is saying these words,
Kabla Petro aseme maneno haya, anasema
he is saying that one day they were with Jesus on the mountain
siku moja wakawa na Yesu milimani, wakasikia sauti.
and they heard a voice. He said it was a very powerful experience to kill
Ilikuwa tukio ya nguvu
on the mountain of configuration.
katika mlima wa kukutana, wa kubadilishwa.
Kubadilishwa. Jesus went with Peter and John.
Mungu alienda, Yesu alienda na Petero pamoja na Yohana katika ile mlima.
With Peter and John to that mountain. And the Bible says Peter had an experience
Biblia inasema Petero alikuwa,
where they heard the voice of God
wakasikia sauti ya Mungu, wakaisikia vizuri, walisikia sauti ya Mungu.
very clearly. They heard the word of God, the voice of God. God himself saying, this is my beloved son.
Mungu yeye mwenyewe akasema, huyu ndiye mwanangu ambaye nimependezwa naye, msikie.
Hear him. They are in the mountain with John and Jesus.
Wako pale milimani, Yohana pamoja na Yesu,
And Moses and Elijah appear.
na tena mwanga ukajidhihirisha.
It was a powerful experience.
Ilikuwa tukio ya nguvu, na Yesu akabadilishwa.
And Jesus was changed. Peter and John, they told Jesus, we don't want to go back down there.
Petero na Yohana wakaambia Yesu, hatutaki kurudi pale chini.
What we need to do,
Kila ambacho tunataka kufanya,
we need to build three tabernacles.
tunataka tujenge madhabahu matatu.
One for you, another one for Moses, another one for Job, for Elijah.
Yako ya kwanza, ya pili ya Musa, ya tatu ya Elijah.
So that every day we can hear this voice.
Ili kila siku tutasikia ili sauti.
Excuse me, my brother.
Ndugu yangu, Petero anasema
Peter is saying that was a powerful experience.
ya kwamba ili ni tukio ya nguvu.
But he's telling these people that one alone is not enough.
Anaambia watu hawa, hiyo peke yake haijatosha.
There is something that is more sure.
Kuna kitu ambacho tunao hakika katika milima.
That voice on the mountain, that voice on the mountain, it is not enough.
Kile sauti katika mlima hii asijatosha.
It is not sure.
Hiyo si ya uhakika.
He is telling Peter that there is one that is more sure.
Anamwambia Petro ya kwamba kuna ingine ya uhakika.
The scriptures, the Bible.
Andiko, Biblia, ambia jirani andiko ni la hakika.
Tell your neighbor the Bible is sure. And if people in this church will read the Bibles,
Na kama watu katika hii kanisa watasoma Biblia yao,
the word they will have is more sure.
neno ambao watapata ni ya uhakika, ya uhakika, ya uhakika.
More sure. More sure. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The word they will have is more sure.
Neno ambao watasikia itakuwa ya uhakika.
Like Daniel, when he read the Bible,
Ya kwamba Danieli wakati alisoma Biblia, ili neno ilikuwa ya uhakika.
this word was sure. He said, time has come.
Akasema wakati umefika, Bwana ukatuarejeshe nyumbani.
Father, take us back. You know what God did?
Unajua kitu Mungu alifanya
I am finishing. When Daniel prayed,
wakati Danieli aliomba?
Darius was not a man who feared God.
Darius hakuwa mtu wa kumheshimu Mungu.
Darius was not a man who feared God.
Darius hakuwa na mheshimu Mungu.
But when Daniel prayed,
Lakini wakati Danieli aliomba, Darius akamwambia hawa watu, mnafaa kuenda.
Darius told these people, you need to go back. You need to go back.
Mnafaa kurudi nyumbani.
And he began to send them back home.
Akaanza kuwatuma nyumbani.
And he gave them everything they needed
Akawapa chochote walitaka wakarudi nyumbani.
to go back home. The Bible.
Biblia.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The Bible.
Biblia.
In this church, if there is anything I want to dwell on,
Katika hii kanisa, kama kuna kitu ningependa kuangalia sana ni Biblia.
is the Bible. Hallelujah.
Amen.
Watu wakuja watano, my message will not change.
Biblia yangu au ujumbe wangu hautabadilika.
Watu wakuja 1,000, I don't want to change my message.
Ujumbe wangu hautabadilika.
I want to read, I want to preach, I want to speak the Bible.
Nataka nihubiri Biblia.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.